Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji, popote ulipo, basi hapa ni Mataro TV, mahali tena ambapo tumerejelea katika kipindi cha siku, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda vizuri, neema zake zimekuwa nyingi katika maisha yako. Basi ni furaha iliyoaje jameni kuona Mungu ametukirimia siku kama ya leo ambayo ni siku njema ile, na lazima tuitumikishe tukaone faida ambazo zitazaliwa katika ile siku. Basi popote ulipo, nataka nikukaribishe kwa moyo mkunjufu na kwa mikono ambayo imewekwa wazi jameni kwa makaribisho. Basi mahali popote ulipo, nataka pia wajulishe wengi ya kwamba Mataro TV tayari tuko na tayari tumeandaa mazuri ambayo yataleta faida kuu katika maisha yetu wote. Na basi kama vile ambavyo ni desturi yangu, nataka niwaombe tu kwa heshima wote ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, jameni msio wachoyo, wakaribisheni wengi, waambieni jameni wengi tuko mitamboni, na waweze kushiriki pamoja nasi kwa kile ambacho kimeandaliwa siku njema ya leo, ili kilete faida na mwelekeo kamili katika maisha ya wote ambao watapokezwa mafundisho yale. Na basi pamoja na hayo, wale ambao mnatufuata katika mitandao ya YouTube, vivyo hivyo wakaribisheni wengi, waambieni jameni tuko mitamboni tayari, na muendelee kuwahimiza wa subscribe ili wakaweze kufuatilia vipindi hizi hata wakati ambapo wamepata tumetoka mitamboni. Basi wote ambao mnatupata katika Instagram, Twitter, pia nanyi pia tunaomba kwa heshima mwashirikishe wengi, marafiki wa karibu na mbali, waambieni jameni tuko mitamboni tayari. Pasipo kuwasahau wote ambao mnaotufuata katika TikTok, jameni, kwa jumla wote mmekaribishwa kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Basi kumbuka, hapa ndiyo mahali ambapo unaingia pasipo kubisha hodi, unapakuliwa kilicho chako na kuweza kuendelea kukishiriki ili kikakuzalie faida katika maisha ya muda huu na muda ujao. Jameni, wote ambao jameni mmeendelea kula chakula hiki, basi mnaweza kushuhudia kwamba marekebisho yameonekana na kuna kile ambacho tunakiita maarifa mapya basi yameendelea kuchipuka katika maisha ya wengi, sababu wakati unapopata habari njema na habari ambazo zimeundika vizuri, basi nazo zile habari kuunda vizuri nawe pia. Basi tuendelee mbele kufuatilia masomo haya ili tukaendeleshe hali na maisha yetu kwa njia ambayo itatamanika jameni. Basi kumbuka, hapa haulipi karo, hapa kuna ada fulani ambayo itailipa ili ujipokeze hekima hizi. Basi hapa ni kwako tu kutoa macho na masikio ukaweze kufuatilia, na mwisho mwisho faida ni za kwako jameni. Basi kama ilivyo kawaida yangu, nataka niwakumbushe mwanaume ameundwa kwa nguzo sita, zile ambazo nazitaja kila wakati kwa lugha ya kigeni, kisha baadaye tunazieleza kwa lugha ya Kiswahili. Tunasema mwanaume ameundwa na nguzo zipi jameni? Ya kwanza ni ya kwamba a man is a leader. Number 2, a man is a provider. Number 3, a man is a protector. Number 4, a man must be hardworking. And number 5, a man is a counselor. Na ya mwisho nambari 6, a man is a priest in his own capacity. Wakati mwanaume amejifahamu katika nguzo zile sita, jameni, yule si mtu kawaida tena, yule si mtu wa kumchezea, ni mtu ambaye ameelimika vizuri na mtu ambaye ameandaliwa akaandalika kuweza kupambana na hali na maisha haya. Na basi tumetembea kitengo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano mahali pale. Sasa ndio tutatua, tutafanya kikao mahali pale ili tuelimishane mmoja na mwingine. Mambo haya jameni na utamu wake, na leo hii nitatangulia kwa kusema mambo haya jameni Ushauri ni urithi unaorithishwa watu. Nasema tena, ushauri ni urithi unaorithishwa watu, na kama ushauri jameni haumo, basi lile taifa halimo tena. Ile jamii haimo tena, ile familia haimo tena, sababu misingi ya familia ni kupitia ushauri, misingi ya jamii ni kupitia ushauri, misingi ya kabila ni kupitia ushauri, misingi ya taifa ni kupitia ushauri. Na hapo sasa tutainua kiwango juu kidogo, tuseme jameni, kila kabila wana utamaduni wao, na ule utamaduni hauelezeki pasipo kushauriwa jinsi ya kuelewa na kutembea katika ule utamaduni. Na basi siku ya leo nataka nikuingize katika jambo lile, sababu makabila wengi wamesabaratishwa na wamesabaratika. Sababu gani? Hawakuweza kufundishwa na kufuatilishwa vizuri kuelewa utamaduni wao. Wasema wahenga, mwacha mila ni mtumwa, na wengi ni watumwa siku za leo, sababu hawakufundishwa tamaduni zao, hawakufundishwa mila ambazo ziko ndani ya tamaduni zile. Na basi mwisho mwisho unakuta mambo yamewaendea mrama wengi, basi hali na kusabaratika kwa makabila basi kumekuwepo sasa na mambo mengi yameendelea kuharibika. Kama vile ambavyo nimetangulia kusema jameni, ushauri ni urithi unaoridhishwa watu. Basi vivyo hivyo utamaduni huridhishwa kizazi kimoja na kingine, na kizazi kitakapoacha utamaduni wao, kile kizazi kitazaa kizazi kingine ambacho hakina mwelekeo. Mambo haya lazima tuweze kuyajua, sababu mshauri lazima akutembeze kwa upana na akutembeze katika haina mambo ambayo utayashika na kuelewa vizuri. Nisikie vizuri. Kuna taifa moja ambalo nataka nilitaje na ambao najua kutunza vizuri tamaduni zao, Wayahudi. Wale watu jameni, kwa nini wamekalia dunia? Kwa nini wameendelea kuishinda dunia? Kwa nini wameendelea kuwa na nguvu katika dunia? Ni kwa sababu wanajua hali na kutunza utamaduni wao. Hawaingiliki kati na tamaduni za kigeni. Wale wameshikilia toka kizazi kimoja hadi kingine utamaduni wao, na wanafuatilia kuwaridhisha vizazi wao utamaduni wao. Na hapo katika utamaduni jameni, ndipo tunazaliwa sasa mila na desturi za watu. Mambo haya usiwahi kuyasahau. Kwa nini sasa jameni mambo yametuendea mrama kwa njia hii? Ni kwa sababu tulishindwa na kuelewa siri ambazo zimo katika tamaduni za makabila. Mungu hakuumba kabila moja akatosheka. Mungu aliwaumba makabila na kuwaweka sehemu mbalimbali za ulimwengu, na kila kabila wana tamaduni zao. Usiwahi kuchanganyika na ukakosa mwelekeo, ukafuate tabia na desturi za wengine na ukaacha tamaduni zako na mila zako wewe. Najua kuna wale wachambuzi wanasema, jameni, unasema mambo na utamaduni na mila, jameni tuache Ukristo tuende njia hiyo. Nikusikie vizuri, hujaelimika kutosha wewe. Hata kama we ni Mkristo, kuna tamaduni za kabila yako lazima ujue kuzitunza vizuri. Sisemi ufuate kila kitu 100 kwa 100, lakini unisikie vizuri, kuna tamaduni za kabila yako lazima, kama utakuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anaelewa na mtu ambaye atajisimamisha vizuri katika ulimwengu huu, ujue kutunza tamaduni za kabila yako na mila zile ambazo haziwezi kukushirikisha katika mambo ambayo hayana faida.
Hapo pia ukapate kuelewa vizuri. Basi tutoke hapo. Nataka niseme ya kwamba wasemapo wahenga mwacha mila ni mtumwa, jameni, hiyo ndiyo ukweli wa mambo. Mila iko wapi? Mila na desturi basi ziko katika kundi la utamaduni. Utamaduni ndio umebeba mambo hayo yote, mila na desturi. Na basi unisikie vizuri, wakati ambapo makabila ya Waafrika walikuwa wanazifuatilia vizuri tamaduni zao, basi kulikuwa na misingi ambayo ilikuwa na mwelekeo, kulikuwa na mambo na heshima ambazo zilidumu vizuri. Ila sasa mzungu akajua, jameni, hawa watu watakapodumu katika tamaduni zao na mila zao zile ambazo wamezifuatilia miaka na miaka, jameni, hatuwezi kuwatawala. Kwa hivyo mzungu mkoloni huyu alipokuja katika nchi za Afrika alifanya nini? Kitu cha kwanza kuharibu ni tamaduni. Akaharibu tamaduni za makabila, na alijua sababu ye mwenyewe alikuwa tayari amelefuka kabla. Jameni, alijua wakati wowote tamaduni la kabila imeharibiwa, basi kabila lile limekosa mwelekeo, kabila lile limekosa misingi, kabila lile limekosa mambo na kuwaendelesha mbele wale. Na kwa hivyo kile cha kwanza mkoloni alichokifanya ni kuweza kuharibu tamaduni za makabila ili akaweze kuyatawala. Naomba mfano mmoja, kama sasa kabila la Wakikuyu ni watu ambao walikuwa na heshima zao, ni watu ambao walikuwa na tamaduni ambazo zimekita mizizi. Jameni, tamaduni ambazo zilikuwa zinaheshimiwa sana na hata na makabila wengine. Na mzungu alijua huyu mtu akidumisha tamaduni zake, jameni, sitaweza kumtawala na sitaweza kumfinya huyu na sitaweza kumwelekeza katika njia ambazo ni potovu yule. Basi kitu cha kwanza alichokifanya, akaharibu tamaduni na watu ambao walikuwa wamejisimamia kiserikali, walikuwa wamejisimamia kijamii, walikuwa wamejisimamia vizuri kifamilia. Basi tamaduni zilipoharibiwa, basi ikawa hamna lingine ila tu huyu mtu kutawaliwa. Na nirudie tena jameni, haya mambo uyasikie na uyasikie kwa masikio mawili, ya kwamba utamaduni utakapoharibiwa, basi lile kabila limeharibiwa. Kizazi na vizazi wa yale makabila watakuwa wameharibiwa. Sababu gani? Haukuitwa uishi kama mataifa yote ama makabila yote. Mungu alikutenga akakuweka katika utamaduni wako ili ukaweze kusimama vizuri na kujisimamia vizuri na kujitetea vizuri katika ulimwengu huu. Basi nisikie vizuri. Mkoloni akajua, basi nitakapoharibu tamaduni za hawa watu, basi nitawaingizia tamaduni za kigeni. Unielewe vizuri, hata usome na uongee lugha za kigeni za aina zote, jameni, hakuna wakati utakuwa yule mzungu, utabaki Mwafrika, na hakuna wakati ngozi yako itabadilika kuwa mzungu. Hata ukijaribu kujifananisha na kukaa na kuiga tamaduni za kigeni, ukweli wa mambo ni eti damu yako wewe ni ya Mwafrika, kila kitu, nywele zako ni za Mwafrika. Hata ukitaka kuweka zingine nywele ufanana mzungu, wewe bado ni Mwafrika. Chakula chako ni cha Kiafrika, kila kitu ni mambo na Mwafrika. Mambo hayo siwahi kuyasahau. Basi sikia vizuri, huyo mkoloni akaingiza sasa tamaduni za kigeni, sababu kile ambacho kinaweza kukusaidia Kando na kuharibu utamaduni wa watu, ukitaka kuwashinda watu na kuwaharibu watu, basi waishirikishe tamaduni za kigeni. Yule mtu atakoseshwa mwelekeo na atakosa njia ya kufuata vizuri, sababu mwisho mwisho hatajua ni wapi ambapo anatakiwa asimame kidete kujitetea. Na basi huyu mkoloni ambaye alikuwa na dhuluma za kila aina akatuharibia misingi ile, na toka hapo jameni, matatizo yakaanza kuingilia familia, matatizo yakaanza kuingilia jamii, matatizo yakaanza kuingilia na hata taifa na mataifa. Na hata ninapoongea matatizo ni mengi, ni chungu nzima. Nisikie vizuri jameni, mambo haya usiwahi kuyasahau, na nirudie tena, mwacha mila jameni atabaki mtumwa. Basi twende mbele kidogo. Mambo yale ambayo yalitupatanisha. Kumbuka, utamaduni ndio unashikamanisha watu, utamaduni ndio unashikamanisha familia, unashikamanisha na hata jamii. Na wakati wowote ambapo umeharibiwa, basi kushikamana kule kunasambaratika. Basi tulishikanishwa, tuliunganishwa kwa pamoja na tamaduni zile zetu, na tukawa na hali ya kulindwa na zile tamaduni zetu, na tukawa hatuingiliki na hali na mambo ya nje, na tukawa watu ambao wamesimama vizuri. Na ndio nikatoa mfano mahali pale mwanzoni, nikasema kuna taifa, kuna kabila hata siku ya leo ambao hawajakubali tamaduni yao ingiliwe, na hawa ni Wayahudi. Na ndiposa unaona wameendelea kuitawala dunia na wataendelea kuitawala. Na uangalie mataifa ambayo wanatawala dunia hawaingiliki katika tamaduni zao, hata masomo ya kwao wanasoma na lugha ya kwao. Sababu gani? Katika tamaduni ama utamaduni unalinda pia lugha za watu. Unanielewa vizuri? Utamaduni wa watu ndio unalinda lugha zao, na wakati utamaduni umesabaratishwa na hata lugha za kabila ile hupotea. Na kama hujaelewa ni ya kwamba utamaduni unafuatilia na kutunza historia ya kabila. Kwa hivyo wakati wowote tamaduni za watu zimeharibiwa, jameni, historia ya kabila lile inaendelea kuharibiwa, na hata mambo na kabila ile inaendelea kuharibiwa. Sikia vizuri, nataka nikuelimishe na nikufundishe vizuri, sababu kuna mchanganyiko wa mambo na hali zote za mambo. Mambo yamekorogeka, yamechanganyika, watu hawana mwelekeo na hawajifahamu tena. Nisikie vizuri sasa, nikasema mambo haya ya kwamba utamaduni wa watu unapoharibiwa, hata lugha za watu wale huharibiwa. Nataka nitoe mfano siku ya leo. Sasa kama mimi ni wa kabila la Kikuyu, tumezaa watoto ambao hawana lugha, hawajui lugha ya mama, wana lugha za kigeni. Hii ni hekima jameni, si hekima. Leo hii nisikie kama mshauri kwako, nikwambie kukosa kujua lugha ya mama, umeanza kuwa mtumwa wa lugha zingine. Si vibaya kuzijua lugha zingine, lakini ujue ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Utamaduni wako ndio unaokusaidia kulinda na hata lugha ya mama. Siku ya leo makabila ni wangapi wana watoto, lakini wale watoto hawawezi kujua lugha ya mama, hawawezi kujua lugha ya baba. Wanajifanya wao ni watoto wa kigeni, hawataki hata kujua lugha za kwao. Kwa nini hawataki kujua lugha za kwao? Sababu ugonjwa ulioletwa polepole umeendelea kutuharibu na umetuharibia vizazi Sasa hawataki hawa watoto, hawataki kujifundisha lugha za mama na hawajui lugha ya kigeni haiwezi kukuponya wewe. Ile lugha tu ambayo inaweza kukuponya na kujiokoa na hali na mambo mabaya ni lugha ya mama. Angalia nchi kama China, wamekataa kuziduka katika tamaduni zao na wameshika dunia. Angalia watu kama Japan, wamekatalia katika tamaduni zao na wametawala dunia. Sasa nisikieni vizuri Waafrika wenzangu, kwa nini mkubali kuwa watumwa nyakati zote? Afrika imekosa wenye akili jameni, lazima kuinuke watu ambao watatetea tamaduni zao zirejelee na wafuatilie na waige tamaduni zao. Sababu gani? Tutakapokosa mwelekeo, vizazi ambao watakuja baadaye watafanywa watumwa wasiweze kujiokoa tena. Basi sikia vizuri, sababu ni vizuri nikufundishe na nijirudie hapa niseme, tamaduni ndio zinaunganisha watu wa kabila na ndio inafanya kujilinda na kujilinda na mambo ya nje yasiingilie kati kabila, sababu tamaduni ni ukuta unaweza kuhifadhi na kulinda kabila lile. Ila tamaduni zile zitakapoharibiwa, basi ile kabila litaingiliwa na yoyote yule apendaye kuingilia kati. Mambo haya myasikie na myasikie vizuri. Na sababu ya wale ambao hawashiki mambo kwa haraka, nasema ni vizuri kujua na hata lugha zingine, si vibaya kuzijua lugha zingine, lakini usiwahi kupoteza lugha ya mama, tamaduni yako usiwahi kuipoteza. Sikia vizuri, kuna aina ya vyakula ambavyo makabila walitumia, na unisikie vizuri, na walipohama, sababu utamaduni ulilinda na hata hali na mankuli, ulilinda hali na mavazi yetu, ulilinda hali na mambo mengi sana, na hata afya zetu ulilinda utamaduni ule. Basi nisikie vizuri, wakati wowote ambapo utamaduni umeharibiwa, basi mambo mengi sana yataharibika, na hata chakula cha kabila lile, basi watapoteza chakula chao na wataiga chakula za kigeni ambazo haziwezi kutembea njia moja na chakula ile ambayo ni ya tamaduni zenu. Sikia vizuri siku ya leo, sababu tulisahau na chakula ya kwetu sisi wenyewe tukaingilia chakula cha kigeni, na si vibaya kula chakula cha kigeni, lakini unajua tamaduni zako. Basi tulipoacha chakula chetu tukaingilia zingine, basi maradhi na magonjwa kila siku ndiyo haya yametuandama. Basi na unisikie vizuri, sisemi usikule chakula kingine, ila nasema fuatilia kujua katika tamaduni zenu ni chakula zipi wanaume walitumia wakawa wanaume kamili, ni chakula zipi wanawake walitumia wakawa wanawake wenye nguvu, ni chakula kipi watoto walilishwa wakawa watoto hata kukiwa na baridi hawatetemeshwi na baridi, wanacheza kwa mvua na hawaoni kubanwa na maradhi na magonjwa. Mambo haya yalikuwepo. Hakuna mtu anauliza jamani, unataka turudi katika miaka ya Nuhu ndio tujulikane tuna tamaduni? Nami nakujibu kwa wazi, tamaduni hukua kama vile ambavyo lugha hukua. Na kwa hivyo sisemi ukae katika nyakati za Nuhu ili ueleweke vizuri uko katika tamaduni. Kama vile ambavyo lugha hukua, vivyo hivyo na hata tamaduni hukua. Vile vile maendeleo inavyoendelea kuendelea mbele, vivyo hivyo tamaduni zina viwango vya kukuzwa. Unielewe vizuri, usijibishane bure. Basi tutoke hapo sasa. Ni mikakati gani iliyokuwepo nyakati zile za zamani iliyosaidia na kuleta faida katika kufuatilia tamaduni? Basi nakumbuka miaka hiyo ya zamani tulipokuwa tunakuzwa, tulikuwa na nyanya na babu zetu ambao walitutanguliza katika hadithi.
Kutuhadithia mambo ya kale na kutuingizia katika na tamaduni zile, kuzielewa kupitia ngano ama hadithi. Na hiyo ilikuwa ni ya maana sana, sababu nyanya anakupembeleza na sababu si mkali kama mamako, unaweza kuelewa haraka kile ambacho anakisema. Babu anakupembeleza na sababu si mkali kama babako, basi unaweza kushika vizuri kile ambacho anakufundisha kuhusu tamaduni. Basi tukatoka hapo, basi kutoka kwa baba, kwa babu na nyanya, wale ambao walitujulisha yaliyokuwa naendelea zamani, basi tunaingia katika nyumba, mama na baba. Basi mama na baba kazi yao kubwa ilikuwa ni kutuingiza katika nidhamu, sababu wote kabila ambao hawana nidhamu si kabila tena. Wote watoto wasio na nidhamu si watoto tena. Basi mama na baba nao wakahusika sana katika kututia hali na nidhamu. Jambo la pili, wakatufundisha kuelewa maadili, the values. Wakatufundisha kuelewa maadili na tukayashika vizuri maadili, jinsi ambavyo unatakiwa uishi maisha, jinsi ambavyo unatakiwa ujitenge na mambo yasiyofaa na kuingia katika mambo yanayofaa. Na wakatufundisha jambo la tatu, heshima. Mambo haya usiwahi kuyasahau. Siku ya leo nataka ufumbue macho vizuri, sababu ni vizuri nikuelimishe kwa jambo utaipata vizuri. So angalia vizuri, ni watoto wangapi wako na nidhamu siku ya leo? Taifa na kabila limeharibika. Watoto ambao walikuwa katika vizazi zile ambazo zimepita walikuwa watoto wenye nidhamu. Kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na taratibu na kulikuwa na vile ambavyo utamaduni ulishikilia sana na kukinga sana hali na nidhamu. Leo hii hakuna nidhamu, nidhamu imetoka, na tukasonga mbele tena tukasema na hata mtoto asiguzwe na kiboko. Basi upumbavu utatolewaje ndani ya moyo wa mtoto tusipowaonyesha kiboko? Jameni, nilisema kabila lolote ambalo utamaduni limeuacha, lile kabila limekosa mwelekeo na limekosa njia ya kuelekea mbele na kujiendelesha, itakuwa ni vigumu. Sasa utakapozaa watoto watukutu, jameni, watajenga taifa, jameni, watajenga jamii, jameni, watajenga familia. Ukweli ni ya kwamba hata wewe mwenyewe una majibu ya wazi ya kwamba mtoto mtukutu na hata maisha yake ni mafupi, mtoto mtukutu na hata maisha yake hayana baraka. Mambo haya yote waliyalinda katika utamaduni, sababu walijua mtoto akiwa mtukutu hata baraka ya baba ameikosa, baraka ya mama ameikosa, baraka ya jamii ataikosa, baraka ya taifa ataikosa. Na ndiposa walitilia sana umuhimu wa kuendelea kuangalia ya kwamba mtoto amepewa nidhamu ili asipoteze baraka ya mama, asipoteze baraka ya baba, asipoteze baraka ya jamii na asipoteze baraka ya taifa. Basi ya pili, walijua mtoto akishatiwa nidhamu basi ni rahisi sana kumweka katika maadili yanayofaa. The right values. Sasa watoto wa siku hizi jameni, wako wapi watoto ambao wana maadili? Angalieni mahali tupo, na usilete siasa ambazo hazina maana. Angalia, toka nje kwa jirani hapo, mtoto atakutusi, mtoto atakuangalia na macho mabaya na kufanyia midomo vile anataka kuifanya, utampeleka, utaduu. Hivyo ndizo lugha zao siku hizi, utaduu. Mtoto ukimkanya utalala polisi. Jaribu kukanya mtoto wa jirani, atakupeleka polisi, atakupeleka kotini. Sababu gani? Hata mama Na babaye hawakufundishwa kuwa na maadili, hawakufundishwa kuwa na nidhamu. Nataka niseme wapendwa, nidhamu na maadili yalilindwa na tamaduni za kabila lile. Ya mwisho wakaongozwa kujua heshima na kuheshimu. Mambo haya ni vizuri wajue ya kwamba hayachipuki tu toka angani, na mengine hata ukisoma uwe na degree gapi hautayapata, sababu mambo yale ndiyo misingi inayokusababisha kuwa mtu ambaye anaeleweka. Basi akapelekwa hatua ya tatu, anafundishwa hali na kuheshimu, na anafundishwa vile ambavyo anatakiwa awaheshimu watu. Basi mambo haya lazima uyajue na uyafuatilie kuendelea kuyajua. Basi siku ya leo mambo haya matatu unayaona wapi? Hata makanisani tuko na shida. Sababu gani? Mtoto haambiliki, hana nidhamu. She or he has no discipline. Hata mwalimu wa Sunday school hamuwezi. Sababu gani? Nyumbani ametoka mtoto ambaye hana nidhamu. Nyumbani ametoka mtoto ambaye hana maadili. Nyumbani ametoka mtoto ambaye ye jameni hana heshima na hajui kuheshimu. Basi yule mtoto hata kanisani ni shida kwa wachungaji, ni shida kwa walimu, ni shida kwa wote walio kanisani. Tuna shida jameni, kuna duru kila mahali. Basi kama kanisa limeona shida hizi, kule nje shida hizi zipo namna gani? Shida hizi ni nyingi kuliko vile ambavyo navyofikiria. Basi nisikie vizuri. Nikasema hii ilikuwa ni jambo la uzito sana kwa baba na mama kuhakikisha ya kwamba hawa watoto wamefundishwa katika hali na nidhamu, na kiboko hapo ilitangulia sana, sababu upumbavu katika moyo wa mtoto hauondolewi kwa maneno peke yake, unaondolewa kwa kiboko. Ya pili, maadili anayowekwa mtoto akiwa mtoto mdogo ndiyo itakayombeba katika umri wa uzee wake. Heshima atakayofundishwa mtoto akiwa mtoto mdogo ndiyo heshima itakayombeba hadi uzeeni wake. Basi sasa tusikilizane vizuri hapa. Mambo haya wakaendelesha wazazi. Jambo lingine ambalo walifuatilia kuweza kujua ni ya kwamba watoto hawa, sababu tumewafundisha mambo haya mambo haya matatu, mambo mengine ambayo tunatakiwa tuyafundishe ni yapi? Wakafundishwa mambo na a family tree. Akafundishwa ya kwamba katika kila familia kuna kile ambacho tunaita kwa Kiingereza a family tree. Wakafundishwa kuheshimu hawa ambao wako katika family tree. Basi ya kwanza, mtoto akafundishwa hali na kuheshimu mama yake na baba yake. Na hata maandiko inasema katika Waefeso 6, jameni, umheshimu babako na mamako ili siku zako za kuishi duniani hapa ziongezeke. Na hiyo ndiyo amri iliyo na baraka jameni, unisikie vizuri. Mtoto asipojua kumheshimu mamake na babake, yule mtoto dunia itamtapika, apende asipende. Lakini kizazi cha leo nani anajali? Mimi nimekuwa mtu mkubwa. Upumbavu mtauacha ninyi. Si kuishi vizuri duniani ni heshima unayowapa wazazi wako wewe. Kuishi na ustawi vizuri duniani ni heshima ambayo imetokana na wazazi. Ukiwaheshimu baba na mamako, nataka nikwambie, basi heshima, basi ukiwaheshimu, basi maisha marefu utayapata. Maandiko inasema namna gani? Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Na inaendelea na mbele kusema namna gani? Mstari unaofuata, basi nawe pia fungua Biblia yako Waefeso 6, uanze hapo moja uendelee kusoma, utasikia mambo yale ambayo Naendelea kuyatangaza. Basi mnisikie, kizazi ambacho tuko nacho, makabila ambayo tunayo. Basi unisikie vizuri, makabila wengi watoto wanaumia. Kwa sababu gani? Hakuna mtu aliyewafundisha maana ya kuheshimu baba, maana ya kuheshimu mama, na wale watu wakakosa baraka ambayo ni ya kuwadumisha duniani, baraka ambayo ni ya kuendelesha duniani. Basi wakaendelea kuambiwa na baba katika family tree. Baba akasema nitawafundisha mambo mengine mengi hapa. Basi sisi ambao mnatuona mimi na mamako, basi tuna wengine ambao wana uhusiano nasi wa damu. Baba akafundisha wana akawaambia, ndugu zangu mimi ambao tumezaliwa tumbo moja na wao, kwenu ninyi pia ni baba zenu. Sikieni vizuri. Akawafundisha baba kuambia watoto, wale ndugu zangu nao waona, ndio hawa kwenu pia ni baba zenu. Leo hii watoto tulio nao wanajali tu yule ambaye wanamuita baba kwa nyumba, sababu ndiye analeta mkate. Basi katika tamaduni za kila kabila walijua siri ya kuwafundisha watoto kwenye family tree, heshima za family tree vile ambavyo vinafuatana. Akaambiwa na wale sasa, ukipatana nao basi usiwaite mjomba, wale ni baba zako. Kwa hivyo kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo, basi unawape heshima za baba wale, sababu wanaweza pia kutamka baraka kwako. Babako atakapokuwa ameaga na aache ndugu zake, watoto ambao wataachwa hawataachwa anyikani peke yao, wataachwa chini ya mamlaka ya baba walio uhai, na wale baba walio hai wakiwatamkia baraka wale watoto wataipokea baraka. Watoto wale wakafundishwa, wakaambiwa katika family tree, dada zangu kama baba yenu ni mama zenu, usiwaite shangazi wale, ni mama zenu wale. Na pia wanao baraka pia ya mama juu yenu, mwaheshimu ili mkaone maisha marefu na maisha ya kupendeza. Akawafundisha baba, alafu akatoka kiwango kile akatembea kiwango hiki kingine, akawaambia watoto wake, watoto wangu, mama yenu ambaye amewazaa ana ndugu zake, wale ndugu zake hamwaiti baba mkubwa baba mdogo, wale ni wajomba kwenu. Na wakafundishwa hali na kuwaheshimu wajomba zao ili wakaweze kuishi maisha ambayo ni ya baraka. Wakawaambia watoto wake baba, kuna dada za mama yenu waliotoka tumbo moja naye, wale sasa hamwaiti mama mkubwa mama mdogo, wale mnawaita shangazi. Ila siku ya leo mambo yamechanganyika sana. Shangazi hajulikani ni huyu yule. Basi akaambiwa mtoto, dada ambao ni dada toka tumbo moja ambao ni wa upande wa mama yenu, wale ni shangazi wenu, na muwatunze na muwaheshimu ili baraka iwafuate. Basi wakaendelea kufundishwa na wakaendelea kuonyeshwa mambo mengi. Wakaambiwa sasa mnisikie vizuri. Sasa baba akasema kwa watoto wake, sasa mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, basi yule, basi nitamuita namna gani? Akaambiwa mambo haya, na hapo sasa ndio unaona akaambiwa habari ya watu tunaita cousin, binamu wale. Akafundishwa cousin ni kina nani, akaambiwa binamu zangu ni binamu zenu ni kina fulani. Na wa sasa hivi kama sasa mimi mwenyewe, basi watoto wa ndugu zangu ambao ni wa kiume kwangu mimi ninawaita kwa Kiingereza nephew ama mpwa kwa Kiingereza. Basi mtoto wa kike wa dadangu, basi nitamuita nani mimi? Nitamuita niece. Lakini Kiswahili tunatumia neno lile moja, mpwa wangu yule. Basi Akafundishwa mtoto kuelewa mambo na family tree, vile hali na familia ile ambayo inavyoendelea na kujijenga. Basi kwa nini mambo haya yalikuwa ya muhimu sana kufundishwa? Ni sababu hii ya kwamba makabila wengi hawakukubalia watu wa damu ya karibu kuoana, na kwa hivyo wakafundishwa, akaambiwa huyu usiwahi kuoa binamu wako, usiwahi kuoa mtu wa familia ya karibu, sababu ni haramu na pia utajiletea laana katika maisha yako. Wakafundishwa mambo haya. Sasa nishikieni vizuri, leo hii mambo imeharibika, ndugu na dadake wanaoana na wasiulizwe swali. Si tumependana tu, wapumbavu wako duniani hapa. Sisi tumependana, hatutaki lingine, na mkikataa tuoane tutajiua, kufeni haraka. Sasa nyinyi, nani aliwafundisha? Nani aliwaloga? Lakini siwaingilii tena sana, lakini nataka nifundishe niseme ya kwamba wakati utamaduni umeharibiwa, mtakuwa watumwa na mtateswa na mtateseka katika hali na maisha yenu yote. Sasa mnisikie vizuri, nimeona sasa mtu ambaye ni wa shangazi ameolewa na mtu ambaye ni wa mjomba. Ninyi, lakini kile ambacho kinanishangaza, wanazaa watoto viwete, wengine wanazaa watoto ambao hawaeleweki. Sasa ninyi nisikieni. Nikasema utangulizi pale, muacha mila ni mtumwa ninyi. Basi mambo haya msiwahi kuyasahau. Basi baba akaendelea kufundisha na akaelekeza hawa watu ili wapate kujua mengi kuhusu ulezi na kuhusu family tree, ili laana za kijamii na za familia zisiweze kuwaharibu hawa watu. Na sababu leo tu ni siku ya kufumbua tu mambo haya, ni mwanzo tu. Jameni, si unikubalie leo nikufikishe hapo, sababu sitaki utapike. Nataka nikufundishe mambo haya hatua kwa hatua, ujiendeleshe vizuri na ujiondolee laana nyingi ambazo zimefuata makabila, zimefuata familia, zimefuata jamii na hata taifa, sababu utamaduni uliharibiwa. Basi nataka niombe ya kwamba nikome hapo, ila sasa nitakuingiza ndani kwa mengi ambayo sijayasema, ili tuone mahali ambapo tupo na mahali ambapo tumeotea njia. Na basi neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nanyi na neema iwafuate, na basi Mungu aendeleshe neema katika maisha ya kila mmoja wenu, na tuendelee kufuatilia mafundisho. Asanteni sana.